Mambo bado ni ya moto mjini sasa hivi kuhusiana na tetesi za usajili Simba Yanga, Tshishimbi, Ndemla. Lakini ukisikia pia anatajwa Mlipili ujue anatajwa Yanga, akitajwa Tshishimbi ujue anatajwa Simba, lakini pia anatajwa GSM kama sehemu pia ya mkakati wa kuona namna gani ya kuweza kumwongezea mkataba Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ni captain wa Young Africans. Licha ya hivyo ni kwamba amekuwa akitajwa kwenye tetesi nyingi sana kwa siku za hivi karibuni mara baada ya kutokea sintofahamu siku za hivi karibuni. Pia aliweza kuzungumza moja kwa moja kwenye mahojiano maalum kuhusiana na kama yeye ni miongoni mwa wachezaji wa Young Africans ambao tayari wameongezewa mkataba kama ilivyo kwa Bernard Morrison, na alitoa majawabu ambayo yalionyesha fika kwamba hakuwa moja ya wachezaji ambao wameongezewa mkataba, akidai hana mkataba wowote ambao amepewa kumsababisha kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans, licha ya kwamba amesalia au bado ana mkataba na Young Africans, lakini mkataba unaomalizika bado hajaongezewa. Hivyo akadai popote yeye maslahi yatakapokaa sawa yuko tayari kuweza kujiunga napo. Mimi niko tayari kukufahamisha kuhusiana na hatma na nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Tshishimbi, Simba na Young Africans. Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa Young Africans, yeye amesema kuwa kwa sasa ana ofa nyingi mkononi ambazo amezipata kutoka katika klabu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara, ikiwa ni pamoja na Simba, huku nyingine zikitoka nje ya nchi. Nahodha huyo raia wa Kongo amekuwa kwenye ubora wake tangu alipotua Jangwani msimu wa 2018 akitoka klabu ya Mbabane Swallows ambayo kwa msimu huu amecheza mechi 23 za ligi kuu Tanzania bara za Young Africans kati ya 27 na ametoa pasi moja ya bao iliyofungwa na Tariq Saif mbele ya Biashara United. Kwa sasa mkataba wake wa mwaka mmoja, amesema amebakiza miezi minne ambayo kanuni za shirikisho la soka duniani yaani FIFA unampa ruhusa ya kufanya mazungumzo na klabu iwayo yoyote ili inayomhitaji. Tshishimbi amesema kwa sasa amefanya mazungumzo na klabu yake Young Africans, bado hajafikia makubaliano. Endapo atashindwa kuelewana, anaweza kuondoka na kuendelea na maisha yake mengine. Niliongea na Engineer Hersi Said, aliniambia kwamba anataka kunipa mkataba wa miaka miwili. Nilikubali lakini sikusaini. Hivyo kwa sasa ninasubiri kuona nini kitatokea, kwani timu nyingine zimekuja kwangu na timu nyingi zimekuja na nimewasikiliza ofa zao, kwani ukiwa mchezaji huwezi kukataa ofa. Sio Simba pekee ambao wamenifuata, ni timu nyingi. Furaha ya mchezaji ni kuona anafuata na timu nyingi, na siwezi kukataa nini ambacho wameniambia, ila kitu kikubwa ambacho mimi ninakisema ni kwamba nina ofa nyingi wakaniambia, ili kikubwa ambacho nakiangalia ni kusikiliza maslahi kwanza, iwe Simba ama timu nyingine, mimi sita sign, kwani mimi ni mchezaji. Nachokiangalia ni tasaini mkataba ambao utakuwa na maslahi na mkataba utakao ni favor mimi kupata maisha mazuri. Kama Young Africans wananihitaji, nipo Yanga. Kama Yanga watasema hawanihitaji, basi nitatafuta sehemu ya kwenda na maisha yataendelea. Ninapenda kucheza ndani ya Yanga, lakini ni lazima ofa yangu nami nifurahie. Mimi ninasema kwani lolote linaweza kutokea, kwani nilisaini mkataba wa mwaka mmoja na sasa imebaki miezi minne. Hayo ameyasema Papy Kabamba Tshishimbi wakati akitoa ufafanuzi kuhusiana na jinsi na namna ambavyo mkataba wake ulivyofikia, nini anachokifikiri kutoka sasa na nini ambacho anatamani kiwezekane kutoka sasa. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba miongoni mwa wachezaji wenye nafasi ya viungo anaopenda kuwaona wakicheza ndani ya Simba ni pamoja na Tshishimbi. Habari kutoka ndani ya Simba zimeeleza kuwa iwapo Tshishimbi atasajiliwa ndani ya Simba kutaongeza mfumo wa uchezeshaji kwenye kikosi hicho, ambako itaongeza pacha yake na Jonas Gerard Mkude ambaye amekuwa mhimili ndani ya Simba. Kwa upande wa ukabaji, Tshishimbi ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa wa kupata namba kikosini. Kwanza pacha yake inaweza kufiti ikianza na Mkude, pia hata mtindo ambao amekuwa akicheza, anacheza na Deogratias Kanda, Clatous Chota Chama, italeta matokeo chanya na upana wa matokeo. Kocha mkuu na kuchagua mfumo Hayo kilieleza chanzo hicho cha taarifa kuhusiana na mawazo na namna ambavyo kama Tshishimbi atafanikiwa kutua pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, nini ambacho binafsi wanakiona kinaweza kuwa chachu na pia mwendelezo wa matokeo mazuri ambayo Simba wanadhani wanaweza wakayapata kuendana na taratibu na jinsi ambavyo hali halisi imekuwa ikienda, akitajwa miongoni mwa wachezaji ambaye huenda pia akatua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni, licha ya kwamba ziko changamoto mbalimbali za hapa na pale za kufanikisha dili hilo, ikiwa ni pamoja na Young Africans wenyewe wanaonesha nia ya kuweza kumhitaji mchezaji mwenyewe, na yeye pia anaonesha nia ya kuhitaji ofa nzuri kama atapewa ofa hiyo. Licha hivyo, iko michakato mbalimbali ambayo imeendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kukamilisha swala hilo, ambako Haji Sunday Manara alichokiandika, aliandika sio siri, mimi ni namshabikia kinoma. Msemaji wa Simba Haji Manara akimwaga sifa kwa kiungo wa Young Africans Papy Kabamba Tshishimbi ambaye amesema anatamani siku moja kiungo huyo akakipiga Simba. Je, kwa sifa hizi za Manara unahisi nini kinaweza kutokea? Tshishimbi mwenyewe akiwa katika redio ya EFM ambako alisema bado ana mkataba wa miezi 4 na Young Africans. Kwa sasa wanaendelea na mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini wakishindwa kuelewana ataangalia maisha nje ya Young Africans. Alichokiandika kwa uhalisia Papi ilikuwa ni box to box midfielder. Papy Tshishimbi, sio siri mimi namshabikia kinoma. Nikiulizwa atamani siku moja aje kucheza Simba, yes, napenda iwe hivyo, ila kwa sasa bado ni mchezaji wa Gongowazi, but you never know ya kesho. Kwa maneno haya, unadhani nini ambacho kwa uhalisia kinaweza kutokea? Nini ambacho unadhani kinaweza kuwa matokeo ya swala hili ambalo limezungumzwa kama sehemu tu ya mazungumzo, lakini lina nafasi kubwa sana kwenye kulichambua na kulitazama, kwa sababu tunafahamu vizuri kuhusiana na masuala ya soka mara zote yamekuwa ni tetesi na yana uwezo wa kufika muafaka na tukapata majawabu ambayo wengi hawajayatarajia. Sasa ni heri tukayatazama mapema ili tukafahamu pia nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi, nini ambacho kinaweza kuwa suluhisho, nini ambacho kinaweza kuwa donda ndugu la hili ambalo linaendelea kuchukua nafasi, ambako mrithi wake amekuwa akitajwa Humud kutokea Mtibwa Sugar, kwamba endapo kama akiondoka Papi basi mrithi wake anaweza kuwa yeye. Nimesikia sehemu kwamba Simba inahusishwa kuiwania saini ya Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi. Hizi ni taarifa njema katika ngoma ya masikio ya wanazi Young Africans. Ni taarifa chungu pia kwa upande wa Young Africans, ni taarifa nzuri sana kwa upande wa Simba. Kama Papi atabaki ni jambo jema watakuwa wamelifanya, lakini akienda Simba ni jambo jema kwa Simba, watakokuwa wameliimarisha eneo lao la kiungo. Lakini kuna ufa utakuwepo Young Africans. Simba wananufaika na ufa huu kwa jinsi Papi atakavyocheza na anavyocheza Simba. Hapa kila mmoja atakuwa kampata mwenzie. Papi kapata timu na timu imempata Papi. Simba inanufaika naye kutokana na eneo la box to box midfielder. Muda mrefu amekosa mtu wa namna hii tangu mkongomani mwenzake Patrick Mutesa Mafisango alipofutika usoni mwa dunia. Kutokea hapo hajawahi tokea tena box to box midfielder mwingine. Imekuwa ni viungo wengi tu, lakini sio box to box. Ndani ya Yanga Papi ameshatuonyesha ni kiungo namna gani. Kuna muda Yanga kama timu huioni kiwanjani, lakini Papi kama mchezaji unamuona kila ulipo mpira Papi yupo, lakini sijui kama Yanga wanaweza kuachana naye kiurahisi kama wanavyoachana na Issa Bigirimana Blaise. Kuwapanga pamoja Mkude na Papi unaifanya eneo la kiungo cha ukabaji Simba kuwa salama. Papy Kabamba Tshishimbi atakuwa anafanya patrol ya kuhaha eneo kubwa la Simba. Hii itapunguza majukumu ya Mkude ambaye kazi yake itakuwa kuichukua mipira miguuni mwa mabeki na kuifanyia mepesi kwa kuiachia. Mkude aliwahi kucheza hivi na Kotei, lakini Kotei alikuwa akicheza zaidi deep. Ni tofauti na Papi ambaye anapenda kuongezeka timu ikikaba, unamuona akicheza, unamuona pia. Lakini ushujaa wa Kotei ni kufanya kazi chafu. Huu ndio uchafu wake mkubwa, lakini ndani ya mwili wa Papi kuna Kotei na ziada. Tofauti ya Papi na viungo wengine wa ligi kuu ni hii, ndiyo maana ngumu kumpoteza Papi Ukikaba naye kiwanjani ama ukikabana naye kiwanjani, mara nyingi amewahi kuibeba Young Africans mgongoni mwake. Kama Simba watafanikiwa dili hili kisha wakachezesha pamoja na Mkude katika eneo la double holding wenye majukumu tofauti na juu ya akacheza Chama na Konde Boy, kuna adhabu fulani zitatokea. Papi ni mchezaji mshindani na ana mapafu ya mbwa yanayomfanya awe na uwezo mkubwa sana uwanjani pindi anapofanya majukumu yake kama mchezaji, lakini pia kama sehemu ya msaada katika timu pale ambako anahitajika kuweza kutoa msaada wake mkubwa katika kikosi hicho. Wapi Papi Kabamba Tshishimbi? Wapi Jonas Gerard Mkude, one of the best midfielder in Tanzania kwa sasa hivi? Nina uwezo wa kulizungumzia kwa dhahiri shahiri, ukiachana na tabia zake nyingine nyingine, ni miongoni mwa wachezaji hatari na wazuri sana ambao unaweza ukawazungumza. Tshishimbi anasemaje kuhusiana na mkataba wake na Young Africans?
Sina mkataba. Mkataba wangu ulikuwepo wa mwaka mmoja ni Yanga, unamalizika mwezi wa 8, namalizana nao, lakini hapa sasa hivi niko kwenye mkataba wa miezi kama miezi 4 sasa hivi. Sina na mkataba yoyote.
Kwa hiyo kusaini miaka miwili ulikuwa ni mwaka mmoja,
Kuwepo mwaka mmoja, sio miaka miwili.
na mpaka sasa hawajakuletea mkataba wowote. Unajisikiaje kama mchezaji?
Unajuaje hawajaniletea mkataba? Maybe muda mwingine mashaniletea, kuna mambo tu tunaendelea na kuzungumza. Lazima baniletea, yani nimefanya vibaya, lazima niletee, lakini kuna mambo tu tunaongea, tunazungumza, wakikuwa tayari tamalizana nao. Mimi niko free.
Kwa hiyo una mikataba miwili, huku wa Simba huku wa Yanga, unataka kuchagua uende wapi?
Mimi sichagui, yoyote atakuja tu, mimi niko free. Mimi sichagui, mimi. Wao ndo watanichagua mimi, nani ananitaka, nani ananihitaji, nani anataka kunitumia.
Lakini inavyoonekana kama wa Simba ni mkataba mnono hivi.
Mimi sijui mambo hiyo. Yaani mimi mtu yoyote atakayenitaka kunitumia kwa sasa hivi fresh. Mimi sio kwamba nachagua niende kulia kushoto, mimi sijui mambo hiyo.
Hapo unapoangalia ni nini? Ni fedha.
Ya maisha ni fedha, unajua. Maisha ni advantage, unajua. Sisi tunakuwa, tuna na familia, tuna na mambo mengi tunafanya, unajua. So na mtu kama mtu anawaza kwenda kucheza Ulaya, kwa nini anataka kuweza kucheza Ulaya? Kwa kupata mafanikio na kupata fedha ya kusaidia familia. Ndio hivyo maisha, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa mkataba upi ni mnono kati ya Simba na wa Yanga?
Sio kwamba tu wa Simba na Yanga. Mimi siangalie tu Simba na Yanga. Yaani mimi nawaza yoyote atakuja, kama nje, kama wapi, yoyote ataka, yani kataka kanyongelesha vizuri, nitakuwepo naye fresh kabisa. Yoyote atakani offer vizuri, mimi nitakuwepo tayari kwa kumfanyia kazi. Sio kwamba tu mimi nawaza nalala nawaza Simba, nalala nawaza Yanga, siwezi kulala kuwaza hivyo. Yaani nawaza maisha, first nini nitaka enjoy maisha, first nini nitafanikiwa kusaidia familia yangu. Basi.
Kwa hiyo hapa Tanzania vilabu vingapi vishakuletea mkataba Tshishimbi?
Mimi hamna yoyote, lakini najua mambo mengine sio mambo ya kuongelea hivi kwenye simu. Najua wengi wanakujaka, wengi wananipigia simu, lakini sio lazima kuongelea kwenye simu.
Naam, labda tugeukie pia katika upande mwingine wa uwanja Tshishimbi. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya watu ambao mara nyingi likitajwa jina la Tshishimbi na Gerard Mkude naye anatajwa. Unamzungumziaje upinzani wako na Jonas Gerard Mkude?
Ni mchezaji mzuri, ana experience kubwa, anajua kutumia akili yake, anajua kuheshimu tactics uwanjani, yani ana uwezo wake kubwa na ana talent. So ni mchezaji mzuri na mkubali yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anajua.
Utapenda siku moja kucheza naye kwenye timu moja?
Why not? Tuko enemy, tuko familia, nitafurahi na yeye pia atafurahi kucheza na mimi.